Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba swali langu namba 247 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi na tozo hutozwa kwa mujibu wa sheria pindi bidhaa au huduma zinapotolewa au kununuliwa. Aidha, bidhaa na huduma zinazotolewa hukatwa kodi ya zuio la kodi, yani withholding tax, kwa kuzingatia sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 chini ya kifungu cha 83 kifungu kidogo cha kwanza che kwa malipo ya ada kwa huduma kwa ajili ya utoaji wa huduma ya kitaalamu na kifungu cha 83A malipo kwa bidhaa zinazotolewa na mkazi wa uendeshaji wa biashara. Vile vile kodi hutozwa kwa kuzingatia sheria ya manunuzi inayotumika Zanzibar inayojulikana kama sheria zinazotolewa na mkazi wakati wa uendeshaji wa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mfuko wa jimbo zinaendelea kuleta tija na matokeo chanya katika kuimarisha na kukuza uchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla na hivyo kuleta manufaa kwa wananchi pande zote mbili za Muungano.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri ambayo kiukweli yamekuwa majibu yenye kufanana siku zote na wala haleti matumaini kwa wabunge wote kutoka Zanzibar. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama yafuatavyo. Kwa kuwa serikali mmekiri kwamba changamoto ni sheria na sisi ndio watunga sheria, ni lini mtaleta mswada hapa bungeni ili kubadilisha sheria hii? Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri vile vile umekiri kwamba mfuko huu unakatwa tozo kwa sheria mbili, sheria ya Zanzibar na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, hamuoni haja kukaa pamoja kuangalia ni namna gani ya kutatua changamoto hii ili iweze kukatwa tozo kwa upande mmoja tu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Omar Issa Kombo kama ifuatavyo.
Majibu.
Kwanza nimwambie tu kwamba matumaini awe nayo, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafuata kabisa misingi ya mwanafalsafa Bentham, mtaalamu wa sheria, aliyesema laws should provide minimum pain and provide maximum pleasure. Kwa msingi huo ni kwamba sheria hizi zilizotungwa sio msaafu wala Biblia takatifu. Zinaweza kubadilishwa kulingana na mahitaji yaliyopo, lakini pia kutatua changamoto ambazo zipo. Na kwa lugha ya Kilatini wanasema ubi societas ibi ius, ibi ius ubi societas, kwa maana ya kwamba sheria ni zao la jamii na jamii ndiyo inayozaa sheria. Sasa Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameleta hoja hii ndani ya bunge, na utakumbuka vizuri katika hotuba ya bajeti ya ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Waziri alijibu hapa na akaeleza kwamba swala hilo alilitolea ufafanuzi na akasema serikali tayari iko tayari kuweza kukaa na wataalamu kwa upande wa Zanzibar, kukaa na mamlaka ya mapato ya Zanzibar zaidi ya wakarekebisha na kuweza kuhakikisha kwamba pande hizi zote zinapata hiyo nafuu, kwa sababu mwisho wa siku fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo ni kwa ajili ya maendeleo ya mwananchi na kodi inayokatwa ni kwa ajili ya maendeleo ya mwananchi na nchi pia kwa ujumla. Kwa hiyo hivi vyote kwa pamoja tutaweza kuviangalia.